Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Tunaendelea na darasa yetu fupi ya ujue USHIA kupitia vitabu vyao. Darasa yetu tuliimaliza jana kwa kumalizia sehemu ya kwanza kwa kufahamu Shia ni kina nani. Alhamdulillah, watu wameshawafahamu na Shia ni kina nani. Sasa leo hii nasema ya kwamba tutarekebisha swali ambalo liliulizwa katika wiki iliyopita kuhusiana na kadhia ya Fatuma binti Rasulillah kudhulumiwa mirathi yake na Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anha, swali ambalo tulilijibu lakini kuna kipengele tulikosea. Kwa tunarekebisha yale makosa, lakini pia kuna faida nyingine tutazitoa. Kabla sijajibu hili swali, ningependa kukumbusha baadhi ya mambo. Jambo la kwanza, mimi niliwaambia nyinyi Waislamu kwamba kama atatokea Shia yoyote akasema ya kwamba mimi kuna nukta nimeizungumza uongo, au akasema ya kwamba sisi tunazungumza uongo, halafu tukampa nafasi akaja akabainisha huo uongo na ikajulikana kweli ni uongo, nimezungumza uongo katika huu msikiti, basi huyo Shia huyo atanitandika bakora 100. Nilisema 100 au 1000? 1000. Atanitandika bakora 1000. Alafu mimi nitampa shilingi milioni 10 zawadi. Haya maneno ninayakariri tena. Shia yoyote ambaye anajiamini yeye ni Shia, mwanaume wa shoka au mwanamke wa shoka, amesoma na ilmu kubwa, akaja kubainisha kwamba haya tunayozungumza sisi ni ya uongo, ni batil, tunawazulia wao uongo, akasimama ima akaja hapa ama huko alipo akazungumza, ikabainika ni kweli ni uongo, basi mimi nitampa milioni 10 zawadi. Afu sio maskhara, ni kweli. Sasa leo nitauliza maswali matano. Nilikuwa ninaandika haya maswali yakawa mengi nikayapunguza. Kuna maswali kama matano hivi nitayauliza. Nitauliza Mashia. Alafu tunataka Shia yoyote atakayekuwa na uwezo aje ajibu haya maswali. Akijibu haya maswali haya alafu ikaonekana Shia yupo katika usawa, basi pia hii zawadi itamuhusu. Kwa nini nazungumza hivi? Nataka niwapatie siri moja. Shia ni dini ya kutungwa, alafu imezungukwa na uongo. Yaani msingi mkuu wa dini ya Shia ni uongo, na hakuna masala hata moja wameafikiana. Utakuta masala haya huyu anazungumza hivi na huyu anazungumza hivi na yule anazungumza hivi na yule anazungumza hivi. Na ndio maana baadhi ya wanawachuoni wa Kishia walipoamua kufanya tashihi ya hadithi na tadhiifu ya hadithi kwenye vitabu vyao, waliacha ushia. Waliacha ushia kabisa, wakawa ahlu sunna na wakaandika vitabu. Ni dini ambayo haiwezi kusafishika kwa sababu msingi wa dini ya Shia ni uongo. Sasa katika kawaida ya muongo, hata wewe ukiwa muongo, miongoni mwa kitu cha kwanza Kitakachodhihirika kwako Allah anakuondoshea kumbukumbu, unakuwa hukumbuki ulizungumza jana nini. Ndio faida ya uongo mbaya hiyo. Kwa mpaka ukae makini kwamba ujue jana nilimdanganya huyu hivi, sasa leo nimdanganye uongo ambao utaendana na ule wa jana. So usipokuwa makini tu, basi uongo wako utadhihirika mapema. Shia ni dini ya uongo. Narudia tena, Shia ni dini ya uongo. Yani mtu amekaa akabuni mambo, akafikiria mambo, akayaingiza katika ulimwengu, akaingiza katika jamii za Waislamu. Waislamu madhaifu ambao walikuwa na ufahamu mdogo wakachukua zile fikra, wakazilea, zikalelewa, zikalelewa, zikakuzwa, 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 zikakuzwa mpaka zikafika katika jamii yetu. Na hawa walioongoza dini hii ni mazandiki. Unajua zandiki? Zandiki ni zaidi ya mnafiki. Zindiq au mzandiki ni mtu msomi, lakini sio Muislamu, kafiri. Anaingia katika jamii za Waislamu, anasoma ni kama ni Qur'ani, ni hadithi, ni fiqhi, ni sira, anasoma vizuri kabisa, lakini ni kafiri katika moyo wake. Alafu lengo lake kubwa anakuja kuuharibu Uislamu kwa sura ya ilmu. Huyu ni zaidi ya mnafiki. Na hawa katika tarehe ya Kiislamu ilikuwa wakipatikana hukumu yao ni kuuawa, wanakatwa vichwa tu basi, kadhia imekwisha. Sasa sehemu kubwa ya dini ya Shia imetengenezwa na mazandiki. Sasa hili swali lilikuja kwamba je, ni kweli Fatuma alidhulumiwa mirathi yake na Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu? Kipindi nilikuwa nikiandaa hili jibu swali jibu la hili swali, nikaa natafakari, nikaona kwamba nilijibu katika upande wa fikra za Kishia. Maana hili swali likuhusiana na shamba la hii mirathi ya Fatima, unaweza ukajibu swali kwa mujibu wa mtazamo wa Ahlu Sunna. Yani mtazamo wa Ahlu Sunna wao wanasemaje kuhusiana na hili jambo, alafu kuna kulijibu swali kwa mtazamo wa Mashia. Sasa hili swali kuhusiana na kadhia ya Fatima kudhulumiwa mirathi na Abu Bakar Siddiq linazungumzwa sana na Mashia. Mimi nitalijibu hili swali kwa mujibu wa fikra za Kishia. Alafu tutamtaka Shia yoyote atakayepata huu ujumbe ajibu maswali tutakayoyauliza hapa. Akiweza kujibu haya maswali na ikaonekana mimi nimekosea na yeye ndo amepatia, atanitandika bakora 1000 na nitampa milioni 10. Kabla sijaanza kuuliza hayo maswali, nataka niwapatie maelezo kwa ufupi. Mwaka wa 7 Hijiria, mwanzoni mwa mwaka wa 7 Hijiria, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigana na Mayahudi katika vita vya Khaybar maarufu. Vita vya nini? Vya Khaybar. Alipofanikiwa kuchukua ardhi ya Khaybar, alipata sehemu mbili. Moja katika hizo sehemu mbili alifanya sulhu. Tutasoma katika Manhaju Salikina huko mbele kuna mlango wa sulhu. Ina maana wale Mayahudi walikubali kukaa katika dola ya Kiislamu, hawatuleta vurugu na watalipa kodi. Kodi yao ni kwamba ile ardhi ya Khaybar ni ardhi ina mazao, ni ardhi yenye rutuba kwa kutoa mitende. Kwa hiyo watapokuwa wanavuna wao, kuna sehemu ya mavuno watakuwa wanampatia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile ardhi ile ambayo Mtume alifanya na usulhu wale Mayahudi inaitwa Fadk. Fa dal kaf, Fadku au Fadk, shamba la Fadk. Ukisikia mshia anasema Fadk Fadk Fadk, basi ni hilo shamba hilo. Sasa Mtume akawakubalia, na ikawa ni kweli wanapokuwa wanafanya mavuno yao, Mtume anatuma masahaba na kuna kuchukua kule. Ile ikichukuliwa ile inakuwa sehemu anachukua Mtume na familia yake, na nyingine anawapatia Waislamu.
Sasa shamba ni la nani? Hili shamba hili ni la nani? Tunalijibu hili jambo kwa mtazamo wa nani? Wa Mashia. Mashia wapo katika makundi hayo mawili. Mashia wao kama Mashia wametofautiana katika makundi mawili kuhusu hili shamba. Wote kwanza wanakubaliana ya kwamba shamba ni la Mtume. Jamani, tunazungumza kwa mujibu wa akili za nani? Za Mashia. Mashia wote wanasema ya kwamba shamba ni la nani? Ni la Mtume. Sawa, sisi tumewakubalia shamba ni la Mtume. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa. Kundi la kwanza la Mashia wanadai ya kwamba Mtume alimpa zawadi nani? Fatima. Alimpa zawadi nani? Fatima. Na wanasema ya kwamba iliposhuka aya wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil, iliposhuka hii aya hii wa ati dhal qurba haqqahu, na wapatie jamaa wa karibu haki zao, ina maana makusudio yake mpatie Fatima shamba lake, ndio makusudio yake. Kwa hiyo iliposhuka hii aya, Mtume akamwita nani? Fatima, akampatia lile shamba. Baada ya kupewa hili shamba, linakuwa ni la nani hili shamba? Ni la Mtume, ni la Fatima? Ni la Fatima, sio la Mtume tena. Sasa maswali yetu ni haya yafuatayo. Tunauliza haya maswali katika kundi la Mashia wanaosema ya kwamba lile shamba ni la Fatima, Mtume alimpa Fatima shamba zawadi. Kauli hii ni kwamba mpaka Mtume anakufa shamba si lake, shamba ni la nani? Ni la Fatima. Sasa swali la kwanza, swali la nini? La kwanza, kama shamba ni la Fatima, kwa nini Fatima baada ya Mtume kufariki alikwenda kulidai kwa Abubakar? Kwa nini? Mnaelewa? Lakini kwa nini Fatima baada ya Mtume kufariki alikwenda kudai shamba kwa Abubakari? Kwa nini? Na lake aishapewa zawadi na baba yake. Ya lazima ulete sababu. Hilo ni swali la kwanza, gumu au jepesi? Hatujibu tu Shia yote. Kwa nini? Yaani wewe mfano umekufa, mtoto wako ulimpatia gari, mwanangu gari hii hapa lako. Umekufa, mtoto anakuja kwa imamu wa msikiti, sawa, imamu, nimekuja nataka gari ambayo baba yangu alinipa. Baba yako alikupa wewe gari, si la kwako yeye. Sasa waje kunidai mimi la nini? Fatima amepewa shamba na baba yake, baba yake amefariki. Fatima anakwenda kwa Abubakari kudai shamba. Vipi aende kadai shamba kwa Abubakari na halikuwa shamba la kwake? Anaweza Shia akajitetea akasema, unajua yule ndiyo khalifa wa Kiislamu, sawa, kwa hiyo mali zote zinakuwa ziko chini ya utawala wake. Jamani, hivi khalifa wa Kiislamu anakuwa anasimamia mali za Waislamu, za mujtamaa wa Kiislamu au za Uislamu mmoja mmoja? Khalifa wa Kiislamu anasimamia mali za Waislamu. Yaani kama kuna mali za wakfu, sawa, zimetolewa, yeye atazisimamia. Baitul mali ataisimamia yeye, sababu ile ni mali ya watu wote, imetolewa kwa ajili ya Allah. Wewe hapo una shamba lako, una miembe yako, khalifa wa Kiislamu anasimamia ile miembe yako? Hahusiki na hayo mambo yeye, hahusiki na hayo mambo. Au labda mtuambie ya kwamba Abubakari alipotawala tu akawa ananyang'anya watu mali zao, akamnyang'anya Fatima mali zake, akamnyang'anya fulani mali zake. Sasa kama Abubakari alikuwa na tabia hii, mtuambie ni nani mwingine alimnyang'anya? Au alimnyang'anya Fatima tu shamba tu? Hilo ni swali la kwanza, hilo lijibiwe.
Haya maswali ninayauliza mjue ya kwamba ni uongo, sio kweli. Abubakar hakumdhulumu Fatima shamba. Swali la pili. Mtume alikuwa na watoto 7. Wanne, watatu ni watoto wa kiume na wanne ni watoto wa kike. Qasim, Abdullah na Ibrahim. Hawa ni watoto wa kiume ambao walifariki wakiwa bado ni wadogo. Akabakiza watoto wanne, hawa ni watoto watatu. Akabakiza watoto wanne, Zainab alikuwa ndiyo mkubwa, Ruqayya, Umm Kulthum na Fatima. Fatima alikuwa ndiyo mdogo. Sawa. Hawa wote watatu walifariki kabla ya Mtume, na Fatima alifariki baada ya nani? Baada ya Mtume. Mtoto wa kwanza kufariki wa Mtume alikuwa ni Ruqayya. Alifariki mwaka wa pili Hijiria baada ya vita vya Badri, mke wa Uthman bin Affan. Na sababu kubwa ya Uthman kutoshiriki vita vya Badri, alikuwa akimuuguza mke wake. Amefariki mwaka wa pili Hijiria. Mtoto wa pili kufariki mwa Mtume ni Zainab. Sawa? Zainab ambaye amefariki mwaka wa 8 Hijiria. Na mtoto wa mwisho kufariki au mtoto wa tatu kufariki wa Mtume katika lima binti zake wanne ni Ummu Kulthum, ambaye pia ni mke wa nani? Wa Uthman. Amefariki mwaka wa 9 Hijiria. Khaibara imepatikana mwaka wa ngapi? Mwaka wa 7 Hijiria. Ina maana ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa zawadi ikiwa hawa watoto wengine bado wako hai. Ndio maana yake. Au labda Shia je atuambie hiyo zawadi hiyo ya Fatima ilitolewa mwaka wa ngapi? Sasa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata Fadk mwaka wa 7 Hijiria, haiwezekani Mtume atoe zawadi kwa mtoto mmoja na watoto wengine awaache, sababu katika sheria ya dini ya Kiislamu haifai kutoa zawadi kwa mtoto mmoja na mtoto mwingine waache, haifai katika sheria ya dini ya Kiislamu. Na Mtume hilo alikuwa akilikemea kwa masahaba zake. Ndio baba yake Nu'man bin Bashir, alikwenda kwa Mtume akamwambia Mtume hivi, mimi nataka nitoe zawadi kwa mtoto wangu na kuomba wewe Mtume uwe ni shahidi kwamba nimetoa zawadi hii kwa mtoto wangu. Mtume akamwambia hivi, hiyo zawadi umewapatia watoto zako wengine? Ndugu akasema hapana, nampa huyu peke yake. Mtume akasema idhhab fa inni la ashhadu ala aljur, ondoka, mimi siwezi kuwa shahidi wa ujeuri. Akatafsiri kile kitendo cha nini? Cha ujeuri. Wewe kutoa zawadi kwa mtoto mmoja ukaacha watoto wengine. Tayari yeye amekemea suala la kutoa zawadi kwa watoto, kwa mtoto mmoja na kuacha watoto wengine, alafu unakuja kutuambia ya kwamba alimpatia Fatima shamba peke yake. Itawezekana vipi? Mmenielewa wazee wangu? Ummu Kulthum alikuwa hai sababu amefariki mwaka wa 9. Zainab alikuwa hai, amefariki mwaka wa ngapi? Mwaka wa 8. Shamba limepatikana mwaka wa 7. Vipi kwa Fatima peke yake? Hawa kwa nini hawajapewa? Sasa hapa ndo kuna kinyang'anyiro kigumu. Kuna mwiba huo unaokaa kwenye koo Mashia, hawawezi kuumeza wala hawawezi kuutema. Wao katika itikadi yao wanaamini ya kwamba hawa si watoto wa Mtume, ila kulizungumza mbele ya Waislamu hawawezi. Hivi wewe unaweza kuthubutu kweli ukasimama mbele ya Waislamu ukamkana Zainab na Ummu Kulthum na Ruqayya si watoto wa Mtume? Una uwezo huo? Haiwezekani.
Hivi ni Muislamu gani atakuelewa? Sasa wao katika itikadi yao Ruqayya, Umm Kulthum, Zainab, sawa, hawa si watoto wa Mtume, kwa sababu wakikubali ya kwamba hawa ni watoto wa Mtume kuna mambo yanawabana. Miongoni mwa mambo yanayowabana mojawapo ni hili hapa, kwamba kama hawa ni watoto wa Mtume, basi Mtume atakuwa amefanya dhulma kutoa zawadi kwa mtoto mmoja na watoto wengine akawaacha. Kwa hawawezi kukubali. Njia ya kukana ni nini? Kukana kwamba hawa si watoto wa Mtume. Lakini pili, wakithibitisha kwamba hawa ni watoto wa Mtume, watakuwa wamemtia Mtume katika makosa, kwa sababu Mtume alimuozesha kafiri, sababu Uthman kwa wao ni kafiri, si Muislamu. Sasa tayari wameshaamini kwamba Uthman ni kafiri, si Muislamu. Na Uthman alimuoa Ruqayya na kamuoa Umm Kulthum, watoto wawili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa njia ya kuponyoka katika hili jambo ni nini? Hawa si watoto wa Mtume. Ehe, ni watoto wa nani? Hawa ni watoto wa kulea. Unajua Khadija alipoolewa na Mtume alikuwa na watoto. Kwa hiyo katika watoto ambao alikuwa nao ni huyu Ruqayya, Umm Kulthum na Zainab. Wakidhania kwamba wakizungumza hivyo watakuwa wameponyoka, lakini wakabanwa tena hapo hapo. Sasa kweli ni sawa sawa mtoto wa kulea ukamwozesha kwa kafiri kwa kuwa ni mtoto wa kulea? Yaani wewe kwa mfano umeoa mwanamke, sawa, mke wako umemkuta na mtoto wake, umemlea yule, sana kuwa ni baba, sana kuwa ni mtoto wako, anakuwa ni mtoto wako, kisha hesabu huruhusiwi kumuoa, anakuwa ni mtoto wako, mtoto wa kulea. Limekuja jilevi, jikafiri, jishenzi, kwa kuwa mtoto si wa kwako ndio ukamuozesha. Sawa sawa kweli hiyo? Wengine wakaona hapo sasa ni pabaya, wakasema hawa si watoto wa Khadija kabisa. Khadija tu mwenyewe aliamua kuwachukua akakaa nao, ni watoto wa ndugu yake, sawa, ni watoto wa dada yake Khadija, bibi yake Khadija, mjomba wake Khadija, somelelewa na Mtume. Sasa ni sawa sawa kweli Mtume amewalea hawa watoto wa watu akawaozesha kwa wanaume ambao ni makafiri, kwa kuwa si watoto wake wa kuzaa? Ni sawa sawa kweli? Ndio maana nakwambia hii ni dini ya uongo. Yaani ni uongo umetungwa tungwa kiasi ambacho sasa ukiwabana katika ile uhalisia hawawezi kuchomoka. Sasa katika hili watuambie, hawa watoto watatu wa Mtume, kwa nini Mtume atoe zawadi kwa mtoto mmoja wengine awaache? Hii si dhulma hii? Na huyu Mtume ndio amekataza kutoa zawadi kwa watoto, mtoto mmoja ukaacha watoto wengine. Ukitoa zawadi toa kwa watoto wote. Labda ile zawadi unayoitoa iwe ni maalum kwa ajili ya yule mtoto. Mfano, mtoto wako ni mlemavu, sawa, ukamnunulia gari ya kutembelea, kile kibeskeli cha kutembelea cha mlemavu, ile sio zawadi, ile ni katika huduma ya nani? Ya yule mtu, sababu ni jambo linamhusu yeye. Au labda mtoto wako amefaulu au amehifadhi Qur'an, ukaamua umpe zawadi kwa kule kuhifadhi nini? Qur'an. Lakini mfano wewe umeamua tu kwamba leo nataka ninunue zawadi kwa ajili ya watoto wangu, lazima ununue kwa watoto wote, lazima, sio khiari, lazima, sivyo usinunue. Haya ndio maelekezo ya Mtume. Sasa vipi Mtume aelekeze jambo alafu yeye afanye tofauti? Inawezekana vipi? Sasa hili ni swali la pili, watujibu. Wakisema sio watoto wa